Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani kamilifu zake Mwenyezi Mungu muumba ulimwengu wote. Mustafa min waladi Ismaila Kanana, Allah alimchagua kutokana na Nabii Ismail kuja kupatikana kizazi cha Bani Kinana. Mustafa min Kananatin Bani Hashim, akachagua katika kizazi cha Bani Kinana kuja kupatikana ndani yake kizazi cha Bani Hashim. Mustafa min Bani Hashim Quraish, na akachagua katika kizazi cha Bani Kinana kupatikana ndani yake cha Bani Quraish. Mustafa min Quraish Muhammad ibn Abdullah nabiyan wa rasula, akachagua ndani ya kizazi cha Bani Quraish kuja kupatikana ndani yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nabii tena ni mtume wake. Faqad ikhtarahu Allah fi samaa qabla an yulad habiban wa nabiyan wa rasula, Allah alimchagua kabla hajazaliwa akamtayarishia cheo cha kuwa nabii tena ni mtume wake. Fa'itratu khairu itra, harufu nzuri aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad ilikuja kuondoa harufu mbaya ambayo ilikuwa imetangulia ndani ya dunia hii. Wasiratu khairu sira, tabia nzuri aliyokuja kuifundisha mtume Muhammad ilikuja kuondoa tabia mbaya iliyokuwa imetangulia. Washajaratu khairu shajara, na mti aliyokuja kuupanda mtume Muhammad ulionekana nabata fi Makka wa basaqat fi alam, imepandwa katika mji wa Maka na matawi yake imeonekana ndani ya dunia nzima, na tukipatikana hapa kwenye Parlement d'Enfants ni katika yale matawi aliyokuwa ameyapanda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nakubali kwa nafsi yangu nikitamka kwa ulimi yangu ya kuwa hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli ila ni yeye Mwenyezi Mungu mmoja aliyekuwa hana shirikisho na yote. Asaidu liman wala, ni mpenzi na rafiki katika wote waliotaka awe ndiye mwenye kutawala mambo yao. Ashaqiyu liman ada, ni mkali wa kuadhibu katika wote waliofanya upinzani na yale aliyokuwa ametuletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa habibana wa adhimana Muhammadan rasulullah khatamul anbiya wa sayyidil mursalin. Nakubali kwa nafsi yangu nikitamka kwa ulimi yangu ya kuwa mtume wetu Muhammad kwa ni mtume wake Mwenyezi Mungu tena ni kiumbe chake. Arsalahu rabbuhu manaran lisailin, Mola wake alimtuma aje kuwa ni mwangaza na majibu kwa wale waliotamani kuuliza na huku walikuwa wamemkosa na yule ambaye ataleta majibu. Jahilia kabla risala, ndani ya ujinga kabla ya kuja mtume Muhammad, kuna wale waliotamani kuuliza. Yule mwenye kuuliza alikuwa hana jibu na mwenye kutaka kujibu alikuwa hana jibu. Ama yale aliyokuja kuleta mtume Muhammad ikawa ni mwangaza na majibu waliotamani kuuliza na walikosa nani yule ambaye atajibu. Akaja kuwaletea upole wale ambao wameonewa na huku walikuwa wamemkosa nani yule ambaye atakuwa ni mtetezi wao. Akaja kuwa ni huruma na mapenzi kwa ulimwengu mzima bila kuibagua rangi yoyote ama kabila yoyote. Kwa hiyo fasalatullahi, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake mtume wetu Muhammad wa ala alihi wa ashabik, pamoja na jamaa zake na masahaba zake, alladhina alimu anna dunya la budda min zawal, waliofahamu ya kuwa dunia ni njia ya kupitia peke yake. Waqata'u min al-amal, waliacha kuitegemea wakaandaa safari kwa kwenda kukutana na Allah hali ya kuwa na moyo uliokuwa umesalimika. Tunamwomba Allah wakati roho zetu zitaondoka atuondoe miongoni mwa wale watakaokuwa wamesalimika. Kabla sijaanza wadhi huu mdogo, kwanza natoa shukrani kwa wale ambao wameweza kunipa nafasi kama hii. Isipokuwa nitaomba kitu kimoja. Kuna wale ambao walitutangulia wakianza jambo hili, basi ningeliomba kwa dakika moja some kila mmoja Qul Huwallahu tatu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awafikishie kaburini huko ambako ametutangulia. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ama baada ya hayo, ndugu zangu watukufu wa Islam, tunatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atawafikishia zawadi hii akhira huko ambao wametangulia. Anatueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana da'wata jaddi Ibrahima wa bisharatan Isa alayhi salam wa ru'ya ummi. Ana kupatikana kwangu mimi Mtume Muhammad, maneno haya anayasema Mtume Muhammad, da'wata jaddi Ibrahima ni maombi ambayo niliombewa na babu yangu Ibrahima alayhi salam, wa bisharatan Isa, na ni habari ya furaha niliyotolewa na Nabii Isa alayhi salam, wa ru'ya ummi, na ni ndoto ambayo aliyokuwa ameoteshwa mama yangu. Kaifa kana da'wata jaddi Ibrahim, vipi alikuwa ni maombi yake Nabii Ibrahim alayhi salam? Sababu unaweza ukaulizwa ama ukauliza, kwa nini Allah atuletee Mtume Muhammad hali ya kuwa walimtangulia manabii wengi, kwa nini apatikane Mtume Muhammad? Mwenyewe anatuambia da'wata jaddi Ibrahima, mimi nimepatikana kupitia maombi ya Nabii Ibrahima alayhi salam. Vipi Nabii Ibrahima alayhi salam alipokuwa ameitengeneza Al-Kaaba pamoja na mwanawe Ismaila alayhi salam, rafa aidihima ila samaa, waliinuaga mikono yao ndani ya mbingu wakasema, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, e Mola wetu tunakuomba tupokelee maombi yetu hayo, kwa sababu wewe Samiu ni mwenye kusikia tena ni mwenye kujua. Rabbana wab'ath fihim rasula, e Mola wetu tunakuomba uwateremshie mtume miongoni mwao. Wab'ath fihim, ndani yao hao, rasula, ambaye atakayekuwa ni mtume. Kwa nini? Hukia anna rajulan yusamma Isafa, imepokelewa alikuwa bwana mmoja anaitwa Isafa, wa mraati tusamma Naila, na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Naila, kaka na dada. Walimuuliza Nabii Ibrahim alayhi salam, jengo hili ambalo najenga hii Al-Kaaba kazi yake ni gani? Mbona hapa tulikuwa tunafanya ibada ya kuabudu sanamu zetu na mengineo, na wewe unataka kuja kuitengeneza ama umeitengeneza, lengo lako ni gani kabisa? Akamwambia nafasi hii watakuja kufanyia ibada ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamuuliza, Mola wako huyu ambaye amekutuma kufanya jambo hili anakubali uzinifu? Ibrahim akamwambia hakubali. Na ikiwa tutaitumia kaka na dada vipi anafurahi? Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala afurahi. Basi walimchukua kaka na dada ambaye mmoja ni Naila na kijana anaitwa Isafa, wakafanya uzinifu hapo kwenye Al-Kaaba. Kaonekana Allah subhanahu wa ta'ala akawageuza mawe. Bal umami sabiqa, umma iliyotangulia wakageuza mawe. Walipokuwa wamegeuzwa mawe, kwa sababu fal umami sabiqa, umma zilizotangulia, idha asa rasulahum, walipokuwa wakimwasi nabii wao, kana yanzil alaihim alazaba maratan, Allah alikuwa anawateremshia gharka ama adhabu mara moja. Walakin Allah jaala li ummati Muhammad fadlan kabir, Allah akapatia ummati Muhammad bonisi, akamwambia fa idha asa ahadun min ummatika, atakapokuasi mmoja katika umati wako, fa innani sawajiru ilayhi alazab yawm alqiyama, mimi nitamsubiri Allah mpaka nitamlipa malipo yake siku ya Kiyama. Fa idha taba qabla almaut tubtu alayhi, na ikiwa atatubia kabla ya kufariki, basi niko tayari kumsamehe madhambi yake. Basi ndipo Nabii Ibrahim alayhi salam akainua mikono akasema, rabbana wab'ath fihim rasula, e Mwenyezi Mungu wateremshie ndani yao mtume, minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayati, aje kuwasomea alama zako, wayuzakihim wayuallimuhum alkitaba walhikma, Ay alkitaba alquran, aje kuwafundisha hii Quran wal hikma, na hikma ambayo imekusudiwa hapa ni suluki Sayyidina Muhammad, tabia aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bisharatan Isa, kupatikana kwake Mtume Muhammad ilikuwa ni habari nzuri aliyokuwa ametolewa na Nabii Isa alayhi salam baada ya khamsati quruni min khuruji nabii Allah Isa, baada ya karne tano, 5 siècles ya kuondoka Nabii Isa alayhi salam, anna alhayat kulluha kana jahlun wa dalalun wa fasad, maisha yaliharibika, watu wakaingia ndani ya upotevu uliokuwa mkubwa. Unasu kanu yaabuduna shamsan fi samaa, watu walikuwa na abudu mwezi ndani ya mbingu, wanakusanyika mwezi inapotoka, naambia riziki yangu iko vipi? Na mke wangu ana mimba, mtoto hajazaa, binti wangu hajaolewa. Mahitaji yote hayo ambayo watu tunafanya kwa kumlilia Allah, wao walikuwa wakiomba mwezi. Wa baadhuhum, na miongoni mwao kanu yaabuduna al-ashjar, walikuwa wanaabudu miti, wanaomba miti. Mwingine Umar bin Khattab, radhi wa Mwenyezi Mungu mfikirie, anasema fi jahiliya qabla risala, nakumbuka kabla ya kuja Mtume Muhammad, kabla hajazaliwa, nilikuwa na ujinga ambao nikiukumbuka inabidi nilie na ujinga wangu na ninakosa kile cha kunyamazisha. Na jambo lingine ilikuwa nicheke na ujinga wangu. Kwa sababu gani? Ya upotevu niliyokuwa ndani yake. Ama ujinga ambao najuta ni wakati niliichukua unga wa ngano farini, nikaitengeneza ndani yake sanamu. Sanamu hiyo nilikuwa nikisafiri, siku moja nimeelekea upande wa Palestine, nikafika njiani, njaa imeniuma. Niliwahi kumwambia sanamu yangu, nikamwambia, e Mola wangu nisamehe, ona duka zimefungwa leo, hakuna soko, nitakula nini? Basi mimi nakupa muda, hivi ni asubuhi, wewe ndio unagawa riziki. Ikienea adhuhuri sijapata riziki, basi ujue wewe ndio utakuwa riziki yangu. Tena nakwambia santu alayka bi rabbil Kaaba, nakuapia na Mungu wa Kaaba, ile miungu zao ndio walikuwa. Ikiwa itaenea adhuhuri sijapata kile ambacho nitatumia mimi, basi wewe ndio utakuwa riziki yangu. Ilipoenea adhuhuri akamwambia, mimi sina kosa, kosa ni yako, umeshindwa kuniruzuku. Basi ikiwa wewe umeshindwa kuniruzuku, basi mimi ninakula na nikirudi nyumbani nitatengeneza nyingine. Alichukua sanamu hiyo akaila. Hii ilikuwa ni tabia ya watu kabla ya kuzaliwa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine anasema lililokuwa linamliza fil jahiliya kabla an yulad Muhammad wa adul banat, kulikuwa tabia ya kuwazika watoto wanawake hai. Idha bushira ahaduhum bil untha, anapokuwa amepewa mmoja wao habari ya kuwa mke wako amezaa, ikaonekana amezaa mke, dhalla wujuhuhum muswad, inaonekana sura anaikunja. Yatawarra min qaum min sui ma bushira ilayhi, anatembea ndani ya mji anajificha kwa habari mbaya ambayo amepewa. Habari mbaya gani? Eti mke wake amezaa mtoto mwanamke. Ndani ya ujinga wakapasisha, wakasema sasa ikiwa mtoto mwanamke akifikisha miaka 6 hajapata mume khalis, familia hii inakuja kuchumbia wa mziki. Umar bin Khattab anatuambia kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad alimchukuaga binti wake ya miaka 6 akampeleka ndani ya desert akachimba. Binti anamuuliza, ya abati madha tafal, baba unafanya nini? Wa madha turidu an tafal, na nini unataka kufanya? Akamwambia, iskuti ya lain, nyamaza wewe laana, wewe unataka kesho mimi nitukane ndani ya mji ajili yako wewe. Basi alichukuaga mchanga akamfunika. Ilipokuwa ameslimu, baada ya kuslimu iliteremkaga aya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inazungumza wa idha almaudati suilat bi ayi dhanbin qutilat, wakati wale watoto wadogo watauliza siku ya Kiyama, ee Mola wetu, tuulizie wazazi wetu ni makosa gani tuliifanya, kwa sababu sisi tuzikwe hali ya kuwa tuko wazima. Mbona ikiwa ni riziki, wewe ndio ulikuwa mgawaji wa riziki? Na lengo lao kubwa ilikuwa nini? Annahum kanu yakhafuna al-ar, walikuwa wanasema wanaiogopa aibu. Hii ilikuwa ni tabia ya watu kabla ayulad Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Falamma azdada alfasadi yawman ba'da yawm, ilipoonekana uovu huo unazidi siku baada ya siku, saa baada ya saa, fala budda min muslih, hapana budi apatikane yule ambaye atakayekuja kuondoa mambo hayo yote. Na hadha almuslih huwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabiyu alladhi malaa ad-dunya nuran wa adlan birisalati, ni mtume ambaye dunia ilipata nuru na mwangaza kwa ujumbe ambao aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tunakupenda ewe mtume wa Mungu.
Basi kwa hivyo anatueleza Mtume Muhammad, ana khiyaru min khiyar, mimi ni mchaguliwa katika wale waliochaguliwa. Tizama, mnaweza mkajiuliza kwa nini tukusanyike nafasi kama hii, na wengi wanajaribu kuzungumzia kuwa al-ihtifal bil maulid an-nabawi, kukusanyika kwa ajili ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammad, wameitolea tafsiri mbalimbali, lakini njia iliyokuwa wazi ni hii. Kuna kaida inatuambia al-ikhtilaf la yufsidu al-wudd al-qadiyya, ikhtilafu haiwezi kaondoa ile undugu wa asili. Vipi? Undugu wa asili ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi kwa hivyo ikiwa watu kuna kitu inaitwa irshad, njia ya kupitia. Ikiwa watu wanataka kukimbilia nafasi ya usalama, kuna yule ambaye ikiwa vita itatokea, kuna yule ambaye anakwenda kwa ndege kwa mwenye uwezo, kuna yule ambaye anakwenda kwa kinga, kuna yule ambaye anakwenda kwa miguu, kuna yule ambaye anakwenda kwa kutembea. Lakini objective yao tutoke fasi ya shida kwa kwenda fasi ya amani. Sasa hizi ikhtilafu inaitwa ni irshad, ni njia za kupitia kwa kufikia lengo gani? Darul Salam, nyumba ya amani ambayo tunatarajia ni pepo yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aliulizwa mmoja katika wale miongoni mwa babu zao wale ambao wametegemea elimu, al-Allama Ibn Taymiyyah, ihtifali bil Maulid an-Nabawi, kwa ajili ya kukusanyika ajili ya kumsherehekea kuzaliwa kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kauli yake anasema al-ihtifal bil Maulid an-Nabawi wa kad yafalu ba'd an-nas wa yakunu lahum ajran 'azima lihusni qasdihim wa ta'dhim lirasulillah, kukusanyika kwa ajili ya kuzaliwa kwake mtume wetu Muhammad. Wa kad yafalu ba'd an-nas, na wanaifanya sehemu ya watu, wa yakunu lahum, na itakuwa kwao ajrun adhima, fi'lun tafdhil, kitendo kenye malipo mengi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lihusni qasdihim, kwa kupitia uzuri wa ile nia yao ambao wamefanyia kitendo hicho, wa ta'dhim lirasulillah, na kumwadhimisha nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnajua kuwa Allah kuna vitu anavinusuru kwa kufurahikia kuzaliwa kwake mtume wetu Muhammad. Ni kitu gani? Taleta dalili bil Qur'an al-azim, taleta dalili kupitia Qur'an tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ulama tafsiri wanatuambia baada ya kuteremka aya hii, alam tara kaifa fa'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Je, ukupata kuona e Mtume Muhammad, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, vile Allah amewafanya wale watu wa tembo. Alam yaj'al qaidahum fi tadlil, haukuona vile vitimbi vyao tukavifanya katika njia ya kuangamia. Wa arsala alaihim tayran ababil, tukawateremshia ndege ambayo ilikuwa inabeba moto kama hizi mashasere ambazo mnaziona. Tarmihim bihijarati min sijil, ilikuwa ikiteremka kwenye vichwa vyao. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakawa kama vile majani ambayo imesagwa ama sombe ambayo imepekenywa. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoangamiza.
Basi tunawaambia na ulama tafsiri ya kuwa lakad hamma Allah baitahu alharam, Allah alinusuru nyumba yake tukufu min alhadmi, kwa kubomolewa. Alikuwa bwana mmoja Abraha, alikuwa mfalme wa Ethiopia. Alikuwa amesikia wivu ya business, anaangalia vile watu wanatoka upande wa ulimwengu mzima wanakwenda kufanya hiyo ibada hapo. Akasema ikiwa mimi nitabomoa hapo, alafu hiyo Alkaaba nikaijenga huko kwangu, watu watatoka huko alafu waje wafanye ibada hapa, itaonekana miwa iuzishwe, karanga iuzishwe, tomati iuzishwe, business itaendelea na itakuwa ni faida kiuchumi. Basi akapanga jeshi. Alipokwenda, kawaida jeshi inapoingia mjini, piaje mnaijua, wakasema hapa ni okazio. Wakakutana na ngamia za baba yake mdogo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoichukua jeshi zake zikaichukua, akapelekewa habari. Tumechukua kwa ufupi. Alipopelekewa habari, akaenda akamuona Abraha, akamwambia mimi kitu nimekujia hapa, nakujia kukuuliza ngamia yangu iko wapi? Akamwambia hapana, wewe uniulize kama mimi nakuja kufanya nini. Akamwambia hapana, mimi nakuja kukuuliza ngamia yangu umepeleka wapi? Akamwambia ikiwa ni ngamia yako ndio hii, lakini lengo langu ni hii. Nakupa habari wapi watoto zako, jamaa zako, ndugu zako, rafiki zako ndani ya mji, usikuwe obstacle ambayo itatuzuia. Kwa hiyo yote yule ambaye atajiweka mbele, basi jeshi langu liko tayari kwa kubomoa Alkaaba. Akamwambia basi nyumba hiyo ambayo unakwenda kuibomoa ina mwenye nayo, lakini mimi nipe ngamia yangu, ataihami mwenyewe. Basi ulama tafsiri wanatuambia lakad hamma Allah baitahu alharam min alham wa dhalika sabab ikram wiladatin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Allah alinusuru balaa hiyo kwa sababu ya kupokea nini? Kuzaliwa kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka kukupa siri, ikiwa shida imekuzidi, tabu imekuzidi, mambo yamekuzidi, we mtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man salla alayya, atakayenitakia amani mara moja, sallallahu biha ashara mara, Mungu atamtakia amani mara 10. Amani tunaisikiaje? Tena amani unatakiwa na nani? Unaweza ukawa na ndugu procureur akashindwa kutakia amani. Unaweza ukawa na ndugu sijui rais akashindwa kutakia amani. Unaweza ukawa na ndugu waziri akashindwa kutakia amani. Lakini huyo ambaye atakuwa kutakia amani ni nani? Jiulize kwanza ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ikiwa Allah anakuahidi ya kuwa yeye atakutakia amani mara 10, tizama utakiwe na amani na Allah, kuna shida gani utakuwa nayo duniani? Tizama utakiwa amani na Allah, kuna tabu gani ambayo utakuwa nayo duniani? Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, wa bil khitam, kwa kumalizia, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namtakieni kila rehma na amani. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kupokelea ibada yetu hii.